Upendo huvumilia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi wanadamu tulipotenda dhambi, kwa kweli tu wadhaifu, na ilibidi kwamba kwa upendo wa Mungu Yesu afe msalabani, na kwa sababu alitupenda hakuangalia madhaifu yetu tuliyo nayo, na kwa sababu alitupenda hakuangalia gharama aliyotoa ya kumtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Nini kinachozungumzwa mchana wa leo? Kinachozungumzwa mchana huu wa leo anasema hivi: uwe nabii, uwe tajiri, uwe na uwezo, uwe mtu gani, vyovyote utakavyokuwa, kama huna upendo wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni hivi, utajiri ulio nao sio tiketi ya kwenda mbinguni. Ubonge ulio nao sio tiketi ya kwenda mbinguni. Moyo ulio nao sio kwenda tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ulio nayo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Familia bora ulio nayo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ulio nayo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Hata chochote unachokiona wewe cha thamani sana sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni ni upendo. Haleluya! Na upendo huu unazungumzwa mchana huu wa leo ni wa kumpenda Mungu, na kwa kuwa utampenda Mungu utatii amri zake. Haleluya! Ni kumpenda jirani yako, kwa kuwa utampenda jirani yako hautamfanyia ubaya. Haleluya! Kuna kijana mmoja katika kitabu cha Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 22. Wakati Yesu anaita watoto wadogo waje kwake, wanafunzi wakawa wanawazuia watoto. Yesu akawakemea wanafunzi wale, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana walio wadogo kama hawa uzima wa milele ndio wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akachukua wale watoto akawa anakumbatia, anapiga nao hadithi, anafurahia, anafurahi nao. Sasa akatokea kijana mmoja tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mmoja mtawala, kijana mmoja mwenye uwezo, alipoona akavutiwa, alipovutiwa akapiga hatua, akamwambiaje Yesu? Yesu, natamani nirithi uzima wa milele, nifanye nini? Jamani, si swali zuri hilo? Alimwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, wazijua amri? Akasema, ndiyo Rabi, nazijua amri, tena nazijua tangu nilipo mtoto, hata leo ninazijua. Yesu akamwambia, umechagua lililo bora, unataka kurithi uzima, nenda kauze ulivyo navyo. Kumbuka kijana huyu ni tajiri, akaambiwa nenda kauze ulivyo navyo, wagawie maskini, kisha njoo unifuate, twende zetu mbinguni. Haleluya! Kijana yule akasononeka, akahuzunika, akainamisha kichwa chake chini, akaondoka kwa maumivu makali. Hajaenda kuuza mali, hajaenda kuwagawia maskini. Ndio mwisho wa kuonana na Yesu. Kwa nini yote hayo? Kwa sababu alikuwa ana mali nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, ameshika sheria za Mungu tangu utoto, na leo yupo katika mwisho ili kurithi uzima milele. Anaambiwa hivi, hizo mali ulizonazo hazikusaidii katika kurithi uzima. Mbinguni hatuendi na mali, hatuendi na ng'ombe wengi tulionao, hatuendi na kuku wengi tulionao, hatuendi na mbuzi wengi tulionao, hatuendi na chochote tulicho nacho. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye akaamua kukumbatia utajiri wake, akasema kama mbinguni ndio hivi, umenikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimekosekana kwake? Swala la kwenda kuuza na kuangalia maskini ni kipimo cha upendo. Halo, halo, Umekusanya mali, umekusanya fedha, umekusanya utajiri, umejikusanyia mifugo. Jirani yako maskini, jirani yako ombaomba, watoto yatima wako mtaani, unapishana nao, unaona, unawazumu, unaelekea mbinguni. Mtumishi wa Mungu, unaelekea mbinguni, umekumbatia Mungu alivyokubariki, ambavyo alitegemea ungewabariki na wengine. Umeng'ang'ana, umekuwa mchoyo, umekuwa mlafi, umekuwa mwizi, umekuwa na roho.